Yatupasa kutangaza Mungu ufalme wake.
HOHITALO, Hand of Hope in the Tabernacle of the Lord.
Shalom, shalom. Mimi kwa majina naitwa Isaac Robinson na ndoto tatu lakini fupi. Ndoto ya kwanza niliota nipo na kakaangu Baba Esther, tupo kwenye shamba la migomba. Ile migomba imepamba vizuri, akaniambia kwamba hili shamba ni la mjomba. Akaniambia kachukue panga tukate mgomba. Nikaenda nyumbani nikamkuta mama, mama akawa ananiongelesha. Nikamwambia, "Mama, subiri naenda shambani hapo narudi." Ile ndoto
Inamaanisha kwa mujibu wa kaka, nyinyi hamwezi kusonga mbele pasipo yule mjomba yenu. Yaani imani yake yeye ipo ndani ya yule mjomba. Anajua mkijitoa kwake hamwezi kufanikisha chochote, lakini kwa sababu alikwambia kalete panga tuje tukate mgomba kwenye shamba la nani? La mjomba. Wewe ukaenda nyumbani ukakuta mama yako, kwa namna unavyoyabeba ya mama yako moyoni na unavyoyajua wewe, ile imani ndani ya mjomba wako kwako wewe haipo. Yaani ile imani ya kumtilia mjomba tumaini wewe haipo, lakini kaka yako anawakilisha ndugu zenu, wao wana imani hiyo. So kamwambia mama, ngoja niende
narudi.
Narudi, ndoto ikaisha. Ni kwa sababu wewe binafsi ndoto inasema haushikamani na kila anachokiamini kaka. Kwa sababu ishu ya mama yako wewe unaijua. Ndoto ikaisha.
Ya pili, nilikuwa na mke wangu tupo maeneo ya Afrika sana, tulikuwa tunakula. Sasa katika kula, kuna jamaa nilikuwa nimekaa naye, simkumbuki sura yake, nilikuwa naongea naye, akatokea mwingine ambaye anafahamiana na huyu mtu ambaye nilikuwa nimekaa naye. Huyo akawa anaongea, huyu jamaa alikuwa na dread, ila alikuwa amenyoa tayari. Huyu jamaa amenyoa kile kama amenyoa dread. Sasa akawa huyu akawa anamuelezea huyu jamaa yake kwamba ametendwa na mwanamke wake, akawa analalamika sana kuhusu wanawake. Mimi nikawa nasikiliza, baadaye wao huyu alipomaliza akatoka nje, mimi nikabaki na mke wangu pale. Nimemaliza na mimi nikawa nimetoka nje. Sasa nikawa nawasikiliza yule jamaa baada anaendelea kulaumu juu ya wanawake. Sasa cha ajabu nashangaa yule jamaa akawa amempa karatasi Mama Dorcas. Mimi nikamwona Mama Dorcas ameweka kifukoni. Sasa nikajiuliza huyu jamaa analalamika juu ya wanawake, amempa nini mke wangu? Basi tukawa tumesogea, mimi natembea kwa mbele, kuna jamaa yuko ana duka ni mchanga mmoja pale Mwenge, yupo nyuma ya ofisi yangu. Nikamwona naye anamkimbizia simu Mama Dorcas, namwambia naomba namba yako, naomba namba yako. Alivyonikaribia akaniona akashtuka akarudi. Sasa tukafika nyumbani, mimi mawazo yangu nasema nataka nipige kwenye ile nguo ambayo alikuwa amevaa, niangalie kwenye suruali ameweka nini. Sasa tunafika ndani, yeye akawa aliwahi kuingia akawa amevua nguo, anaenda bafuni kuoga. Sasa mimi nikasema ngoja niende ndani niangalie kwenye ile suruali kuna nini. Sasa nataka tu niingie ndani, nikaona kama kuna kama mlango uko wazi, sio kama nimeibiwa. Lakini kuangalia ndani naona mbona ndani kuko vizuri. Basi nikastuka kabla sijaangalia kwenye suruali kuna nini.
Siku hizi Mama Dorcas anashinda wapi?
Na
Anashinda wapi?
muda mwingi yupo nyumbani.
Yupo nyumbani. Inakwambia hivi, wewe uliye na mkeo mpende naye akuheshimu, kwa sababu upendo haupo katika wanaume ili waheshimike na wanawake, na ndio maana wanabaki wanalaumiana. Yaani ni kama kwake na kufundisha kwamba pende huyu mkeo na huyu mkeo akuheshimu. Ikiwa wewe umempenda na amekuheshimu, mtakuwa mmezuia, yaani nasema mtazuia tabia kama hizi unazoziona, pamoja na kulalamika kwake au pamoja na wanaume kulalamika kwao, bado ni wazinzi tu. Ndio inakwambia hivyo. Pamoja usikie mimi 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 mimi, bado aweza akamzini hata mkeo. Na wanapokuona na mkeo huwa wanajiuliza, mbone una maisha tu ya kawaida, huyu anaishi ishije na wewe? Hata wale ulionao pale, hata wale ulionao pale. Lakini kubwa zaidi, ndoto uliyoyote nasema mpende mkeo naye akuheshimu. Sio kwa kumchungachunga, lakini kwa upendo wako utamchunga, kwa sababu atakuwa amekuheshimu. Hawezi kufanya hivyo. Ndivyo ndoto imesema. Au sasa hivi unaanza kuona kawivu wivu.
Kawivu lazima.
Basi mpende mkeo naye akuheshimu, hayo hayatoingia nyumbani, kwa sababu ukimpenda atakuheshimu, wataona tunda lile ndani ya ndoa yenu na kila mmoja ataiheshimu. Ndivyo ndoto ilivyokuwa inakwambia.
Amen.
Aha, kumbe alikuwa anafundishwa upendo. Ona wanaume wanavyolalamika, lakini pamoja na kulalamika kwao ni wazinzi tu. Sasa wewe kudhibiti uzinzi wa hawa, mpende mkeo naye akuheshimu.
Amen.
Sasa wewe ukatanguliza kawivu, ngoja nende nikaangalie, tanguliza upendo wa dhati. Ngoja nende niangalie, kuangalia ni kawivu. Lakini kama nampenda na unajua mke wangu ananiheshimu, hawezi kutenda jambo kama hili, huwezi anza ngoja nichungulie yupo na nani hapo, kwa kuwa yeye mwenyewe atajisimamia kwa kukutii na kukuheshimu. Haya, tuendelee. Mpende mkeo.
Hii ya mwisho nadhani ni maono, kwa sababu nilikuwa nimelala nikaona watu wanaingia hemani kwa kasi, yani kwa upepo, yani kama upepo kisulisuli, yani watu wengi wanaingia, yani nikastuka. Nilikuwa ni usiku nimelala.
Ni jambo ulikuwa unalifikiria juu ya hema hii, yaani ni jambo limekukaa. Ukipaangalia hivi unajiuliza, mbona hema lipo tu hivi? Yeye akakwambia waone watu.
Amen.
Yaani akakuonyesha tuone watu, si kwamba pako hivi, hapana, ni kwa muda tu anapaacha hivi, na kwa muda atapajaza yeye.
Kutana na mtumishi wa Mungu Moses Mwakanyenyezi aliyejaa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wasiliana kwa namba hii ili uweze kufika: 0785616517. Usikose kufika, njooni wote.